Ukamwambia shetani, nimefika hapa kwa kujitahidi, nipe 5. Umwambia shetani, maana injili ilihubiriwa wazi, ila mimi niligoma, nilikomaa. Shetani akwambia asante kwa kukomaa, kiinua chako mgongo ni jehanamu ya milele. Kwa sababu kwa sasa hivi, hebu mwangalie jirani yako, mwambie hivi ukienda jehanamu sasa una la kujitetea kweli? Kwa injili hii tunayohubiri, unaweza ukatushitaki wachungaji kweli kwamba hawakusema neno? Eti baba askofu hatujanao? Tumenawa. Baba, sasa hivi umenawa. Kama kuna watu hapa wataenda jehanamu hawana la kusema, kwanza wakisimama kusema mimi, utawaambia kaa chini. Hamkumbuki ile mikutano tulileta akina Ambwene, Manyama Kilimo, akina nani, walihubiri, waliimba kwa mpaka unafika jehanamu umejitahidi kabisa. Unajua mimi kinachoniuma ni watu ambao wengine wataenda jehanamu wakati hata sifa hawana. Yaani kuna watu watafika jehanamu kwa kuforge qualification huna. Hebu niambie wewe, hivi ukijikuta uko jehanamu, ndio maana Biblia inasema kuna watu watalia kilio cha kusaga meno. Hivi kwa mfano wewe unayenisikiliza hapa, wewe una sifa gani wewe? Dhambi zenyewe unafanya za kubipu. Umalaya wenyewe mara moja kwa mwaka, kutongoza kwenyewe hujui. Dada simama, nimesimama. Unajua. Anajua nini? Kutongoza kwenyewe hujui. Ukitaka kutongoza unaenda bar, ukajiokotee marevi yamelewa, network imekatika, unalala na mizoga, alafu uende jehanamu kwa sifa zipi? Kama ni pombe, pombe zenyewe hela huna, unakunywa pombe za ofa. Watu ukitokea msiba, wewe wa kwanza kutoa nani mawazo. Jamani, marehemu alikuwa anakunywa pombe, tumsindikize. Unaweza kunywa pombe za ofa. Wakati mwingine unaenda bar, huna hata shilingi. Unakaa karibu na mlango ukusubiria wale wanaoingia. Kila anayeingia shemeji, umekuja shemeji. Alafu na wewe ukajikuta uko jehanamu. Unajua kuna watu wengine mpaka shetani anasema wewe bora ungejiokokea tu. Kwa sababu hata kwangu kwenyewe huna faida. Bora ungejiokokea tu. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Makofi mengi na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Hey! Kwa hiyo Habakuki wakati analia, kilichokuwa kinamshinda ni pale anapoona watu waliowatazamia wataishi hivi wako tofauti. Haka kapepo kauzinzi kamekamata taifa linaharibika. Na sisi kanisa tunaona kanisa linaharibika, watu tuliowatarajia. Na nikisema dhambi hii ni mbaya, ni mbaya, maana imeharibu familia za watu. Watu wengi familia ziko kwenye maumivu makubwa. Wewe fikiria, uliwaza, ulimuomba Mungu akupe mume, akupe mke, halafu ndo unajikuta umeangukia kwa kahaba. Unajisikiaje? Umeangukia kwa mwanaume malaya, kahaba. Kwenye semina nimesema lugha moja, sijui kama walinielewa waliokuwepo. Nimesema usione watu wanaishi nyumba moja, wako pamoja, mke na mume, ukafikiri wamependana. Yawezekana katikati yao mmoja amekubali kuwa bwege, amekubali kuwa jitu ambalo limejitoa ufahamu, kwa sababu amemwona mwenzake sio wa kubadilika leo wala kesho. Mwisho amesema tu, Bwana, nimeangukia mwa huyu Boko Haramu, endelea tukutunza maisha yangu, maisha yaendelee. Anajua kabisa mume wangu ni malaya, anajua kabisa mume wangu ana michepuko. Anasema sasa hata nikishitaki, nikashitaki kwa nani? Mzigo wangu, Mungu niokoe tu na ukimwi, nilee watoto. Kuna kuta yupo tu watu wanasema, we mume wako hajatulia sasa nafikiri sijamuona, mniache. Sasa hivi unajua kwamba huyo mke mwenzako hayakuhusu. Maana amefika mahali amejikatia tamaa. Anasema bora maisha yaende, tutakakofia huko huko. Yaani kama vile gari Alafu liko kwenye mteremko, alafu dereva anasema huko huko utakakofia. Maana wako wanaume wameferi breki, ameferi breki, alafu ana ndoa, ana mke, ana watoto, wako kwenye huyo mwanaume aliyeferi breki. Watoto wanasema baba, tukiangukia kwenye gema katuokoe, tukiangukia. Yaani wamekata tamaa.